Amekwambiaje mapenzi anachagua rika wewe?
Ah, wewe unajua, subiri sana nikwambie kitu kimoja.
Kwani mimi ni coach? Eh.
Yule pale na mtu amekusikia tu imani kidogo, labda hiyo hela alikuwa amekudhulumu kama jinsi ulivyosema. Wewe mwenyewe kwanza hapo mfanyakazi wake, anapendaje mfanyakazi wake sasa?
Sasa kwa taarifa yako baba, yule binti amenipenda, amezimikia kweli. Kama unajua yani maji yamefika hapa, yamefika kweli.
Wapi? Wapi? Ah, nenda huko. Akupende wewe.
Sasa yale wanasema maji yamefika puani. Sasa.
Habari yako?
Nzuri Salmon. Mbona umepotea?
Se ndoa tu, unajua maisha ya ndoa ndio hivyo tu.
Hey, kumbe ushaoa.
Unajua maisha ya ndoa.
Hamna hata kutushirikisha Salmon kweli, acha roho mbaya. Ndio maana hata nyumbani haufiki.
Si tu ndoa bwana, mke wangu ndo shida. Mke wangu mwenyewe nikitoka mke wangu ananilea, nikienda huku mke wangu ananilea. Yaani huwa niachii. Hivi kwanza nimetoka tu, nimetoroka hayupo. Nimetoka tu. Unaelekea wapi?
Nafika hapo kwa shosti wangu tu hapo mbele.
Na wewe ushaweka viungo ona huko.
Ah, sinawekea wengine, wewe usinikataa.
Kama kawaida yani. Ona viungo. Basi poa, ngoja mimi niwahi.
Ah?
Si tu huyo ushaweka mambo.
Tusipandane kichwani.
Kugombana, acheni kugombana, ona.
Salmon kwani ana nini?
Simon alikuwa ni bwana wake
Hana nini cha ajabu Salmon, ana nini cha ajabu?
Basi, basi. Umeshachukua mwanaume wake lakini
Huyo Salmon leo namweka juu juu.
Simon alikuwa ni bwana wake, kanioa mimi kaniweka
Ana nini cha
ndugu yangu acha kugombana
ndani.
ajabu?
Hata kama
nake.
Shosti, toka hapo anisogelea afu
nikichakaa nipo kwa mme wangu, sawa?
Msigombane.
Hata
nimrushie ngumi waone.
Kwani kugombana kuna nini rafiki
nikichakaa nipo kwa mme wangu, kwa
Sikiliza
zangu lakini?
taarifa yako unanifanyaje?
nikwambie, sikiliza nikwambie.
Hamna, msigombane.
Wenye kuolewa uwaoni, hauoni wanavyopendeza.
Wewe umeshachukua mwenzio.
Eti na wewe kwenye mtani unajiita eti nimeolewa.
Hebu acheni kelele sasa. Ona utapata
Hata kama nikivaa
Umeolewa?
mume wako na wewe
gunia niko kwa mme
Ha.
mtaongeana vizuri naye, acha
wangu.
Hana chochote.
kugombana naye. Wewe umeshachukua mwanaume na utapata mume wako tu.
Shosti na wewe tulia chini.
Basi achana naye.
Mbona yeye kelele na wewe?
Angekuwa mzuri angeolewa.
Hamna, hebu muache tu.
Mimi hata kama nikichakaa naambia mwanamke gani nimechakaa.
Basi basi msigombane. Lakini umeridhika na hali yako?
Simoni alikuwa sijui bwana wake, lakini si alimuacha akanichukua mimi.
Hapo sasa basi, hebu kuwa sasa.
Odi odi. Odi, mjomba.
Karibu.
Mjomba.
Karibu, niko huku.
Upo huko mjomba?
Karibu hapa.
Na hayo maeneo wako unapenda mjomba kukaa.
Karibu. Ndio kuna hewa hapa, karibu.
Mjomba shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante sana.
Kiti hicho hapa.
Habari za hapa mjomba?
Ni nzuri za kwenu.
Sisi tunamshukuru Mungu hapa. Tunaendelea vizuri kabisa. Labda nyie hapa mjomba.
Ah, sasa hatujambo kabisa. Ila mjomba wako ndo alikuwa hapo, sasa hivi ametoka.
Ametoka mjomba. Na ndio amenitumia nani ujumbe kwamba nije hapa.
Nafurahia sana kwa wewe kufika kwa sababu nishaongea na yeye. Siwezi nikakubali vya kwake yeye mwanamke, na wewe pia, ndio maana tumekuhitaji ufike hapa. Na hivyo umekuja, afadhali. Niambie.
Mjomba, mke wangu kabisa akatoka kule akaja huku kwa ajili ya maneno nyumbani. Mimi mjomba, mimi mke wangu nampenda sana. Kama kuna wanaume wawili wanaopenda wake zao, mimi ni wa kwanza, nimempenda mke wangu sana. Na mke wangu pia ananipenda anko. Ananipenda sana. Na ili jambo la mke wangu kutoka kule hadi kuja kwanza nitamkanya. Lakini mjomba, hata chupa mbili zinapokaa hivi waga zinagongana kidogo, zinagongana. Ila mimi na mke wangu waga tunaleana leana. Ila mimi nakumbuka mjomba, kuna siku moja kuna kijana mmoja alikuwa anaoga bafuni. Kama mke wangu nilimwona tu mke wangu ametoka tu, anakuja huko, sijui anataka mimi nipigane na yule kijana. Kwamba yule kijana amemwaibisha, yule kijana amefanya mambo mengi. Nikamwambia hapana mke wangu, mimi mwenyewe nikipiga mtu hapa nitachukua kesi. Na nikichukua kesi nikifungwa mke wangu atabaki na nani? Nikawa nimemwambia mke wangu, yani sikuwa na shida naye mke wangu, nilikuwa namuelewesha tu mke wangu. Kwa ndio hivyo anko, wala hakuna mambo eti ya hatari, hamna ugomvi wowote. Kwanza mimi nimemshangaa sana mke wangu kuja kutoa hiyo ripoti hapa. Nimemshangaa sana.
Sasa kitu ambacho mimi naweza kuwaambia ni hichi.
Ndiyo mjomba.
Japokuwa wewe umekuja, yeye mke wako sijamwambia, ila wewe ndio mwanaume, wewe ndio kichwa cha nyumba.
Ndiyo.
Nakwambia hivi, mwanaume ni nguzo ya nyumba. Kwa yale ambayo majanga mke wako akifanyia hivi maripoti tofauti tofauti sio vizuri. Hata Mungu apendezwi mbinguni. Muwe na upendo katika ndoa yenu.
Mjomba mimi nashukuru sana. Nashukuru sana. Ndio kwa maana mimi ukioa mwanamke kwa familia ya watu ambao ni wacha Mungu ni kitu kizuri sana. Mimi nashukuru sana.
Na mimi na mke wangu hatuna shida mjomba. Hata mjomba akifika hapa umwambie kwamba mimi nimekiri. Kama mimi ndo ninakosa nitaenda kumwomba mke wangu msamaha. Leo leo naenda kumwomba. Kweli mjomba. Mjomba mimi nashukuru sana. Nashukuru sana na nafikiri haina shida. Kama leo ni msamaha nitamwomba msamaha mjomba.
Ndiyo
Fikiri mambo mzima.
Poa. Mzima sijui.
Kwa toka siku ile hata tunataka yani ulikuwa na lengo la kunipita hapa.
Wewe si mke mtu basi. Sasa sina tunapishana tu.
Yale siku ile zishapita. Fikiri, sikia nikwambie. Yale siku ile amepita, tuachane nao turudishe uhusiano wetu Fikiri. Mume wangu ingekuwa ni jasiri siku ile sangekupiga. Wale unaona alifanya chochote.
Wewe sikia.
Mimi nilikuwa nafanya vile kwa sababu asigundue chochote kati yangu mimi na wewe. Sasa wewe ukajifanya umepanic.
Yaani wanawake wengine jamani. Ndani pilika pilika zote zile unatoka tu bafuni.
Ah, Fikiri, lakini wewe si unanipenda lakini. Si bado unanipenda?
Hata kama bwana.
Mhm.
Wewe fanya vitu kama vile.
Fikiri, si bado unanipenda?
Anachukua, anaweka. Jambo.
Alafu wewe panya, mbona umekawia sana?
Ah, kulikuwa kazi ndogo ndogo ambazo nilikuwa nazimalizia nyumbani. Ila samahani, samrazi.
Kwa hiyo kazi zinaanza kwa sababu mimi nimekuita. Sasa tuachane na hayo.
Aya, nimefika Malikia.
Ishu yenyewe ambayo nilikuwa nakuitia. Ile tuliongea siku ile. Ah.
Ile siku ile, yani kila swali nilikuwa nikifikiria tu kwenye mdomo.
Kumbe una kumbukumbu eh?
Ai, kwenye kichwa.
Nakuamini sana.
Kwenye kichwa sio kwenye mdomo, yani mdomo unaongea ila kichwa ndo kinafikiria.
Okay.
Nipo hapa kwa ajili yako.
Sawa.
Aya.
Mimi ishu yenyewe ni hivi. Kama siku ile nilivyokutamkia kuna mtu ambaye mimi nampenda.
Haya. Ndio.
Sasa.
Ongea tu. Ah, kuna sumaku kwenye mdomo huo.
Ah, simako tena. Sasa sikiza nikwambie tusiende mbali.
Ah, oh. Aya.
Mimi mtu mwenyewe ambaye nilikuwa nakuitia ambaye nampenda ni Salmon.
Hivyo hivyo.
Basi mimi ndo nilichokuwa nakitaka hicho ili turudishe uhusiano wetu. Kwa hiyo
Haurudi tena kumwambia mume wako.
sitomwambia mimi. Mimi si ndo nimekusimamisha hapa barabarani. Na mimi si ndo nimekuambia turudishe uhusiano wetu. Mimi sitomwambia chochote.
Kweli.
Sitomwambia kweli.
Sasa unanyakishaje kumwambia?
Yaani mimi sitomwambia wewe, mimi si ndo nimekwambia, mimi si ndo nimekusimamisha.
Hey.
Mtu nampenda sana, tena sana.
Toba. Nani?
Salmon.
Sa?
Salmon, naomba ukamwambie.
Hey. Hayo ndio mambo muhimu ambayo uliniitia hapa.
Yeye ndo kijana ambaye mimi nampenda.
Afu najishebedua eh? Sasa mimi siwezi.
Kwa sababu mtu ha?
Siwezi. Yaani nilikuwa nafikiria nafika hapa na kuja kuambiliwa maneno ya maana, maneno ambayo yananijenga hata na mimi pia nijisifie kabisa mimi mwanaume. Kwa nini iweje unaacha baiskeli ambayo bado ni mpya unaenda kufuata kwenye baiskeli ambazo tayari zilishakuwa na mzigo? Yule alishakuwa na mke wake yule. Mimi kwani unatuacha sisi? Mimi nakupenda. Mimi nilikuwa nafikiria hapa maskini ya Mungu nakuja hapa naambiliwa mimi nakupenda.
Sitomwambia chochote.
Haya, sitaki ajue. Sitaki ajue mume wako.
Ila ndevu zako zimekuwa.
Eh? Ilikuwa nzuri eh? Zaidi hapo nyuma.
Haya.